Naam, hello habari Tanzania. Naomba nikusogezee tena enzi ambazo tunatakiwa tumuenzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli alichokifanya baada ya kuwasaidia wanawake wajane mbalimbali na mama wajawazito kutokana na mambo ya kikatili yaliyokuwa yakitokea. Huyu mama alinung'unika sana, alilia sana kutokana na kitendo alichofanyiwa cha kuuawa kwa mume wake. Aliuawa kwa kugongwa na gari na askari polisi, lakini alilistaki kwa Rais Magufuli na aliweza kulipokea.
Sitaki mimi watu wa chini waonewe.
Hakuishia hapo, pia alizungumzia swala la mamachinga kufukuzwa kwenye maeneo yao ya kazi. Alisema hataki mamachinga wafukuzwe, lakini cha ajabu kilichowakuta sasa hivi wao wenyewe na Mungu wao wanajua na hatujui walipo saizi na wana maisha gani. Lakini pia yeye alilikemea, alisema waache wafanye kazi zao.
Hata wamachinga waliokuwa wanasambaza vyombo vyao wana haki ya kufanya biashara mjini. Ilikuwa imetokea kasumba, ukishawaona hawa vijana wanafanya biashara wanafukuzwa. Hapa sio mahali kwenu, mahali kwao ni wapi? Utakwenda kufanya biashara ya umachinga porini, watanunua sungura mizaa zako.
Na nilisisitiza sana hili kwamba mamachinga wanatakiwa wafanye kazi kwenye mchanganyiko wa watu, kwenye barabara za lami na kwenye biashara zingine za watu, wachanganye biashara zao waweze kufanya biashara zao nao kama Watanzania. Na aliliweka wazi na kuzungumza kwamba wacheni wafanye biashara zao popote pale walipo, wasifukuzwe.
Ni lazima ufanye kwenye biashara, lazima ufanye karibu na stendi, lazima ufanye kwenye barabara za lami na kadhalika.
Na alimaliza kwa kutuomba Watanzania tuishi kwa upendo, tuishi kwa mshikamano. Asante sana JPM, asante sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 John Pombe Joseph Magufuli.
Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane.